Na fedha utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
Utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka.
na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu,
Ndio.
aliyekulisha jangwani kwa mana wasioyajua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kukupa utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii hapa ni Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli kupitia mtumishi wake Musa. Hii ilikuja baada ya Israeli kutoka utumwani. Wametoka utumwani, hapa wameingia tayari kwenye nchi ile ambayo Mungu alikuwa amewaahidi kwamba watafika, kwamba wataingia pale. Mungu anawekea sheria. Mmepita utumwani, mmekaa Misri miaka yote ya utumwa, mmepigwa, mmeteseka vya kutosha. Sasa nimewaingiza katika nchi huru, kwenye nchi ambayo mtaishi vizuri kabisa, kama ambavyo mimi Mungu niliwaapia baba zenu kwamba nitawapa. Lakini Mungu anawapa tahadhari wana wa Israeli wanapoingia kwenye ile nchi. Ndiyo maana la hili andiko tulisoma, anawaambia mjihadhari, anawapa tahadhari, mfanye nini? Mjihadhari, kwa sababu huko mnapoingia mtakutana na miungu mingine, na ile miungu ina uwezo kuibadilisha mioyo yenu, mkaandamana na miungu migeni, mkaniacha mimi Jehova niliyewatoa kwenye nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia ule mstari wa 11 Mesha, sasa tuweke msingi hapo.
Mstari wa 11 anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako
kwa kutozishika amri zake
kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Subiri. Musa anaongea na wana wa Israeli baada ya kupita jangwani. Kule jangwani walikaa kwenye mateso, walikaa kwenye shida, hapakuwa na maji. Ikafika mahali Mungu akaamua mwamba ndio utoe maji, wakapata maji. Chakula hakuna, Mungu akashusha mana, chakula kutoka mbinguni, akaletea, wakala. Safari ilikuwa inaendelea ya kuelekea Kanaani, na siku walipofika Kanaani ndo hapa Musa anawaambia mjihadhari, mjihadhari msije mkamsahau Bwana Mungu kwa kutozishika amri zake. Mungu anawaambia kwa kuwa mmeingia kwenye nchi hii ya ahadi, basi makundi yenu ya ng'ombe yatakuja kuongezeka, dhahabu itaongezeka, kondoo wataongezeka, lakini sharti ni hili, mjihadhari. Anaongea na moyo wa wana wa Israeli, anawatahadharisha mioyo yao wasije wakamsahau nani? Wasije wakamsahau nani kanisa? Wasije wakamsahau Bwana Mungu. Mstari wa 14 ameshakisoma pale.
Mstari wa 14,
Anzia 13 na 14.
13 anasema, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka,
Yatakapoongezeka, itakapoongezeka, kitakapoongezeka, endelea.
basi Hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Basi aha, katika nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu itaongezeka, hilo halina shaka. Kondoo ataongezeka, ng'ombe ataongezeka, yaani mifugo itaongezeka. Lakini haya yote yatakapoongezeka, sharti ni moja tu, moyo wako usifanye nini? Moyo usimsahau nani? Bwana. Kwa sababu yeye Mungu ndiye aliyewaongeza, ndiye mwenye maongezeko, ndiye anayewajaza. Vitu vitatokea kwenye maisha yako, utafanikiwa, utainuka, utabarikiwa sana. Sharti ni moja, moyo wako usimsahau Bwana. Kwa nini Mungu anauzungumzia moyo hapa? Kwa nini Mungu anauzungumzia moyo? Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako. Anamjua mwanadamu aliyemuumba. Mwanadamu ana tabia ya kuridhika. Akiona mambo yamekaa vizuri, ana uwezo wa kumsahau yule aliyemwezesha. Biblia inasema sio nguvu zako zilizokupa utajiri, ni Mungu ndiye amekupa nini? Utajiri. Hata hapa ulipo umeamka, umekuja kanisani, wala sio nguvu zako, wala sio akili yako. Ni wengi walitamani kuwepo hapa, wapo kitandani, wagonjwa, wengine hawawezi kabisa. Mungu ameachilia neema juu yako, ndio maana uko hapa. Ndicho ambacho Mungu anakisema kwa wana wa Israeli hapa, mtakapoingia kwenye ile nchi niliyowapia baba zenu kuwa nitawapa, moyo wako usije ukainuka ukamsahau Bwana. Sema Bwana Yesu, moyo wangu upate kibali mbele zako, moyo wangu ukutegemee wewe siku zote za maisha yangu. Mstari wa 15, Meshaki 15.
Mstari wa 15
Mungu hapa anawaambia, anawakumbusha. Twende.
anasema, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisha,
Mungu aliwaongoza kwenye jangwa lenye kutisha.
lenye nyoka za moto
Kule jangwani kulikuwa kuna nyoka wenye moto, kulikuwa kuna nge.
na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
Kule jangwani kulikuwa kuna kiu, hapakuwa na maji. Moyo wako usimsahau Mungu aliyetoa maji katika mwamba mgumu.
Yes.
16.
Aliyekulisha jangwani kwa mana, wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Aha. Ndio. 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 17.
Hapo usiseme moyoni mwako,
Bwana Mungu anakazia mambo yatapokaa vizuri, mambo yatapokuwa yako sawa, utakapokuwa umefanikiwa, umeinuka, usiseme wapi?
moyoni mwako, moyoni mwako.
Usiseme wapi? Usiseme nini?
Anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri. Usiseme. Unapofanikiwa jambo lolote, wewe uliokoka, jambo lako linapokuwa limeenda sawa mahali popote, kamwe usiseme akili zangu, elimu yangu, nguvu zangu, afya yangu nilionayo. Kamwe usiseme hayo. Mungu anasema moyo wako usiseme hayo, ila moyo wako, ndani ya moyo wako wewe sema Mungu ndiye ameniwezesha. Amina. Chochote unachokipata wewe mtoto wa Mungu, kwa kuwa umeamua kumtegemea Yesu, chochote unachokipata hapo usiseme moyoni mwako nguvu zako, akili zako, elimu yako au chochote. Jua unachokipata ni Mungu ameruhusu ukipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anautazama moyo na adui naye pia anautazama moyo. Mungu anataka moyo wako wewe umtukuze yeye, lakini adui anatamani autoe moyo wako kwenye laini ya Mungu na moyo wako ukose ushirika na Mungu. Linda moyo wako. Biblia inasema katika vyote ulindavyo linda moyo wako. Angeweza Mungu, ungeweza Biblia kuandika linda ufahamu wako, linda akili zako, linda hatua zako, linda maisha yako. Lakini Mungu anajua Kwamba haya yote, moyo ukiwa salama, vyote viko salama. Kwa sababu moyo ukiwa salama, maana ndani ya moyo Roho Mtakatifu atakaa. Na Roho akikaa ndani yako, wewe upo salama. Ndio hapa nakwambia linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Nisaidie kumuuliza jirani yako, wewe unalinda nini? Yaani muulize, wewe unachokilinda sana ni kitu gani? Unalinda nini wewe? Unaweza ukawa unakaa kwenye nyumba nzuri, ni jambo zuri kabisa. Umeweka mbwa, umeweka Masai, umeweka na KK wale nini si KK gani? Wote wanalinda. Yaani wewe uwe salama. Ni jambo zuri kabisa. Sababu duniani tuna watu waovu wapo, kuna wezi wapo. Ni jambo zuri. Lakini katika yote ulindavyo, vyote unavyovilinda kwenye maisha yako, Mungu anataka moyo wako ulinde zaidi ya hivyo vitu. Ndipo anasema linda moyo wako kuliko vyote ufanyavyo nini ulindavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa hapa kwenye ibada afu nasikia mtu kule kalipiga gari lako bu. Yaani moyo utaanza kudunda. Nini kimetokea nje? Kwa sababu moyo wako unaambatana na gari lako, unaambatana na mali ulionayo. Ni jambo zuri kwa sababu ni cha kwako. Lakini Mungu anasema hivi, katika vyote ulindavyo moyo wako uwe zaidi. Anamaanisha nini? Anamaanisha moyo wako uwe safi mbele zake. Mungu anapotazama moyo, kwa sababu Mungu anachunguza moyo, anapotazama moyo asione takataka ndani ya moyo, auone moyo ulio safi. Nitakuonyesha habari ya mawazo ambayo shetani aliyawaza juu ya Mungu. Na shetani adui aliwaza kwenye moyo, aliwaza tu moyoni kwamba nitapanda juu nikakipindue kiti cha Mungu, afu mimi ndio ni Mungu wa dunia hii. Aliwaza wapi? Mungu kwa sababu anatazama moyo akasikia. Fungua kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 14. Isaya sura ya 14. Isaya 14 12 mpaka 15. Isaya 14 12 mpaka 15.
Kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12, tunaanzia hapo.
Yeah.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri,
mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi.
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
wewe uliyewaangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Nawe ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
katika pande za mwisho za kaskazini.
katika pande za mwisho za kaskazini. Twende hadi 15.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ndiyo, nitafanana naye yeye aliye juu.
15.
Ndiyo,
Lakini utashushwa mpaka kuzimu,
lakini utashushwa mpaka kuzimu,
mpaka pande za mwisho za shimo.
mpaka pande za mwisho za shimo. Sikiliza, kipindi hichi huyu ambaye leo tunamuita shetani alikuwa anaitwa Lucifer. Sema Lucifer, maana yake malaika wa sifa. Huyu alikuwa akichukua sifa, yale maabudu ya wanadamu, sifa za kwenda kwa Mungu, yeye anapeleka mbele ya mlima wa Bwana. Alikuwa malaika mwenye ngazi ya kerubi, mwenye kupeleka sifa na kwa Bwana, mbele za Bwana. Ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amempa, adui akatamani apate zaidi ya pale. Alichokifanya, akuongea na mwanadamu, akuongea na malaika mwingine, yeye akawaza kwenye moyo wake. Anachokiwaza ndio hichi msomaji amekisoma hapa, mstari wa 13, rudia pale.
Mstari wa 13.
Nasema, nawe ulisema moyoni mwako,
Nawe ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Subiri. Kwa hiyo uliingia sasa hivi ni Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 17. Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 17. Rudia tena 12, anzia pale.
Tunaanza mstari wa 12. Nasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota wa alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
nyota wa alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
wewe uliangusha mataifa. Sawa. Kwa sababu ni hii sababu. Nawe
Nawe ulisema moyoni mwako,
ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Atakiinua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
nitaketi. Subiri kidogo pale nikwambie. Kabla hajashushwa chini adui shetani, wakati huu akiitwa Lucifer. Lucifer aliwaza kwenye moyo wake, akasema moyoni, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Anaonyesha kuliko malaika, atapanda juu zaidi. Alafu anasema mimi nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Maanake yeye sasa anaweka kiti chake juu ya mlima, maana wale malaika waanze muabudu yeye, wasimwabudu tena Mungu. Haya anayapanga ndani ya moyo wake. Ndio hapo kila kitabu cha Ufunuo anasema kulikuwa na vita mbinguni, shetani akapigana jeshi lake akapigwa, nafasi yao haikuonekana tena mbinguni. Lakini chanzo cha vita mbinguni, chanzo cha vita ya shetani kutupwa kutoka mbinguni kuja duniani ilikuwa ni moyo. Aliwaza kwenye moyo wake kwamba aende akampindue Jehova, yaani yeye ndiye awe Mungu. Moyoni aliwaza. Anaendelea kusema mstari wa 14 pale, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nifanane na yeye aliye juu. Aliye juu ni nani? Ni nani? Hapa adui anataka fanane na nani? Alikuwa anaongea na nani?
Anaongea moyoni.
Wapi? Moyoni. Nilikwambia Jumatano, yale mawazo ya kwenye moyo wako ni sauti kule kwa Mungu. Unachokiwaza kwenye moyo mbele za Mungu kinatoa sauti. Hii siri hata shetani alikuwa haijui. Ndio maana akawaza kwenye moyo wake, nitapanda juu, nitakiinua kiti changu, nifanane na yeye aliye juu. Anawaza kwenye moyo. Mungu akasikia. Anawaza kitu gani? Baada ya kuwaza hayo ndani ya moyo wake na Mungu kusikia, malaika anaagizwa Mikaeli kufanya vita na shetani na kumtupa duniani. Mstari wa 15 Meshaki
Anasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu,
anashushwa chini kuzimu kwa sababu ya kuwaza wapi? Moyoni.
mpaka pande za mwisho za shimo.
Na adhabu yake itamfanya aende mpaka pande za mwisho za shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya moyo, kwa sababu aliwaza kwenye moyo wake yeye ndio awe Mungu. Twende kitabu cha Ufunuo uone ilivyopiganwa pale. Ufunuo sura ya 12. Kulikuwa na vita mbinguni, kulikuwa Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7.
Mstari wa 7, Ufunuo 12. Anasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni,
Kulikuwa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
pamoja na malaika zake,
8.
nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena.
mbinguni.
9.
Yule joka akatupwa,
Joka akatupwa, yule mkubwa,
yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
ndio audanganyaye ulimwengu wote,
akatupwa hata nchi,
akatupwa hata nchi.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
Kasikia ikisema Amina, amina. Sikiliza hii habari. Chanzo cha yote, chanzo cha huyu joka Lucifer kutupwa kutoka mbinguni ni hilo tuliosoma katika kitabu cha Isaya, kwamba aliwaza kwenye moyo wake apande juu, aende ampindue Mungu, akae yeye kwenye nafasi ya uungu. Mungu baada ya kuona hili akamwamuru malaika wa vita ambaye ni Mikaeli. Mikaeli akapigana na yule joka na joka na malaika zake. Vita ikapiganwa mbinguni, akatupwa shetani kwenye nchi. Ona hii kitu, ametupwa kwenye nchi chini. Baada ya kuwa ametupwa chini, adui nafasi yake haikuonekana tena mbinguni. Kilichofanya akafukuzwa ni kuwaza kwenye moyo, ni kuwaza moyoni, moyo ambao Mungu anautazama, moyo ambao Mungu anauhitaji. Moyo wako wewe uliokoka hautakiwi kuwaza yaliyo mabaya. Mungu alimpa Lucifer nafasi kubwa kwamba huyu sasa ndio malaika wa sifa, huyu ndiye ambaye atakuwa anachukua sifa za wanadamu kupeleka juu kwenye utukufu wa Mungu. Anawapita malaika wengine, anapita mbingu, anakwenda hadi mbele ya madhabahu ya Mungu, anapeleka sifa. Adui akasema, yaani tunapiga magoti, tunainama mbele ya Jehova, kumbe hata mimi inawezekana. Anazungumza ndani ya moyo, anatamani ndani ya moyo naye aabudiwe. Mungu aliposikia sauti ya moyo, Mungu alipotazama mawazo ya moyo, akajua huyu anachokiwaza ni kibaya. Sasa baada ya kuwa ametupa duniani, adui anacheza na moyo wa mwanadamu. Adui anautafuta moyo wa mwanadamu ili aujaze yaliyo ya kwake, na baada ya kujazwa ya kwake, na wewe mwanadamu unaanza kuwaza kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama Mungu aliweza kuipiga ile dunia ya kwanza kwa ajili ya mawazo mabaya, aliruhusu gharika akawafuta aliye mbali wanadamu wote, kwa sababu tu kila ambacho mwanadamu alikuwa anawaza kwenye moyo kilikuwa kibaya. Maana nini? Adui anataka kupenya kwenye moyo wa mwanadamu afu aingize mawazo mabaya. Anapoingiza mawazo mabaya, na wewe mwanadamu unapoanza kuwaza mabaya, maana unajitenga na Mungu, unajitenga na uso wa Mungu. Unapokuwa unajitenga na uso wa Mungu, Mungu anakaa mbali, lakini anachukia kile unachokiwaza. Ndio hapa Mungu anaporuhusu adhabu. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Vita inapiganwa mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Joka naye akapigana pamoja nao. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana mbinguni. Kwa sababu mahali pao hapakuonekana mbinguni, akatupa chini. Na hapa chini ndio kwenye makao ya wanadamu. Kwa vile makao ya wanadamu hapa chini, adui yeye anataka sasa aingie kwenye moyo wa mwanadamu. Anapoingia kwenye moyo wa mwanadamu, ndo hapo anamjaza mtu vitu vibaya, roho chafu, tabia chafu, Mambo ya kumchukiza Mungu yanaingia kwenye moyo wa mwanadamu, lakini nyuma yake yupo adui. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, takasa moyo wangu. Bwana Yesu, mawazo ya moyo wangu yawe na kibali. Mawazo ya moyo wangu yawe na kibali. Mawazo ya moyo wangu yawe na kibali. Yesu Kristo, moyo wangu na uleta kwako. Yesu Kristo, moyo wangu uwe madhabahu yako. Yesu Kristo, moyo wangu upate kibali mbele zako. Leo hii Baba, mawazo mabaya, mawazo mabaya yaliyo ndani ya moyo wangu nayaondoa. Kila wazo baya, kila wazo baya kwenye moyo wangu naliondoa leo, naliondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale mawazo mabaya yaliyokaa kwenye moyo nayaondoa yote, nayaondoa yote kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu itakase moyo wangu. Hebu ombea moyo wako dakika moja, ombea moyo wako, Yesu autakase. Mungu anautaka moyo wako, adui naye anautaka moyo wako. Mwambie Yesu, takasa moyo wangu, linda moyo wangu, moyo wangu uwe safi. Rehema zako, damu yako ipite kwenye moyo wangu, moyo wangu upate kibali mbele zako Bwana Yesu. Takasa moyo wangu, safisha moyo wangu, moyo wangu uwe huru, uwe safi kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu achilia damu ya Bwana Yesu ndani ya moyo wako. Damu ya Yesu ipite, isafishe moyo, itakase moyo, ioshe moyo, moyo uwe safi, moyo uwe safi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo iguse moyo wangu, iguse moyo wangu, isafishe moyo wangu, itakase moyo wangu. Ee Bwana Yesu, na uleta moyo wangu mbele zako, moyo wangu uwe safi, moyo wangu uwe safi, moyo wangu uwe safi. Chochote kibaya kilichokaa kwenye moyo, kiachie moyo, kiachie moyo, kiachie moyo. Mashetani mlioshikilia moyo na waapisha leo, achia moyo wangu, achia moyo wangu. Enyi mizimu mliokamata moyo, ninawaagiza leo kwa damu ya Yesu, achia moyo, achia moyo, achia moyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba sasa, chochote kilichokaa kwenye moyo kiachie moyo, kiachie moyo, kiachie moyo wako, kiachie moyo wako. Ambia chochote ndani ya moyo wako kianze kuachia, kianze kuachia kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, achia kila roho iliyokamata moyo wangu kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, mawazo yote mabaya, roho zote za kishetani, mizimu ya ukoo wa baba, kila mapando ya kishetani yaliyokamata moyo wangu, ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaagiza kuanzia sasa, maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, mapando yote ya kishetani ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu nayang'oa, nayang'oa, nayang'oa kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nang'oa kwa jina la Yesu Kristo, nang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu limeandikwa katika kitabu cha Warumi, yale mawazo mema niwazayo siyatendi, ni kwa sababu ya mapando ndani ya moyo wangu. Ewe roho ya kishetani, achia moyo huu, achia moyo wangu, achia moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapando, kila roho, kila mawazo mabaya ndani ya moyo wangu leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu nayang'oa, nayang'oa, nayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wa mume wangu, achia moyo wa mke wangu, achia moyo wa baba yangu, achia moyo wa mama yangu, achia moyo wa mtoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuagiza kuanzia sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kila roho za shetani zilizokamata moyo wa mtoto wangu, ninaagiza kwa mamlaka ya jina Yesu, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo wake kwa damu ya Yesu. Mtoto wangu amekuwa na mawazo yasiyompendeza Mungu kwa sababu ewe adui umeukamata moyo, na kuagiza kwa jina la Yesu, achia moyo wake, achia moyo wake kwa damu ya Yesu Kristo. Wazazi wangu wamekuwa na mawazo yasiyompendeza Mungu, ni kwa sababu ya wewe adui uliokamata moyo, na kuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achia moyo wangu, achia moyo wake, achia moyo.
Wazazi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia mioyo yao, achia mioyo yao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naitumia damu ya mwana kondoo kutakasa moyo kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ewe moyo wangu, takasika kwa jina la Yesu, takasika kwa jina la Yesu. Na utakasa moyo kwa damu ya Yesu. Natakasa mioyo ya wazazi wangu, natakasa moyo wa mume wangu, natakasa moyo wa mke wangu, natakasa moyo wa watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
Amen. Shangilia Yesu makofi. Amen. Rudia pale Isaya kwenye sura ya 14 pale. Kwenye sura ya 14 mstari wa 12.
Yes. Kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12, neno la Bwana linasema, anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
Ndio. Jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
wewe ulioangusha mataifa,
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu.
Isha hapo kwanza.
Asante.
Atafanana na yeye aliye juu. Aliwaza kwenye nini? Kwenye moyo. Na nimetoka kusomea andiko la kwanza lile la Kumbukumbu la Torati. Turudi tena pale. Kuna watu wameingia, tulikuwa tusiwaache sana. Kumbukumbu la Torati ilikuwa ni sura ya 8 mstari wa 11 hadi wa 17. Rudia pale Mesha haraka haraka tuendelee mbele.
Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 8:11, jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako
kwa kutozishika amri zake
kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, yes.
Subiri kwanza. Nimesema hapa ni Israeli baada ya kukaa jangwani, baada ya kukaa utumwani, sasa Mungu amewaingiza kwenye nchi ya ahadi, amewaingiza kwenye nchi ya Kanaani. Mungu anawawekea sheria baada ya kwamba ameingia katika ile nchi ambayo aliwaahidi Ibrahim baba kwamba atawapa nchi, wakawa ameingia kwenye ile nchi. Mungu anawaambia kupitia Musa, jihadharini msije mkamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake. Mstari wa 12 anasema angalia, angalia.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba,
Cha kwanza umefanya nini? Umekula, alafu
kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
ukajenga nyumba nzuri ukakaa ndani yake,
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
makundi yako hayo, mifugo itakapoongezeka
na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
na fedha na dhahabu itakapoongezeka,
na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke
ndio basi moyo wako usiinuke
ukamsahau Bwana Mungu wako
ukamsahau Bwana Mungu wako
aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. 17.
Hapo usiseme moyoni mwako,
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu unipatia utajiri.
nguvu zangu na uwezo wa mkono ndio ulionipatia utajiri huu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakwambia hivi, mambo mema Yanapotokea kwako, mambo mema yanapotokea kwa watoto, mambo mema yanapotokea kwenye biashara, kwenye kazi, usiseme kwenye moyo wako, usiseme moyoni mwako kwamba nguvu zako, kwamba akili zako, kwamba elimu yako ndio imekupa haya. Haya usiseme. Hii ilikuwa ni tahadhari. Mungu anawatahadharisha wana wa Israeli. Mmeingia kwenye nchi ya ahadi, mtabarikiwa. Kule mmekuwa mnakula kwa tabu, mpaka Mungu anashusha mana kutoka mbinguni, chakula hakuna. Mpaka Mungu anaenda kupasua mwamba utoe maji, maji hakuna. Kwa hiyo mnapoingia kwenye hii nchi, ng'ombe zenu wataongezeka, kondoo wataongezeka, yani mifugo itaongezeka, dhahabu, fedha vitaongezeka. Hivi vitu vitakapokuwa vimeongezeka, usiseme moyoni mwako, usiseme moyoni mwako kwamba nguvu zako, uwezo wako, mkono wako ndio umekupa utajiri. Mungu anapokuinua mahali, wewe uliokoka, unaishi kumtegemea Mungu. Usiseme kwamba ile masters, usiseme kwamba ile degree ndio imenitendea haya. Mema yanapotokea kwako mara zote, jua ni Bwana amekutendea mema. Moyo wako umwadhimishe Bwana, mwambie haya yametokea ni kwa neema ya Bwana. Amina, kanisa la Mungu. Ndicho hicho ambacho Israeli walikuwa wanatahadharishwa. Anasema hapo usiseme moyoni. Narudia tena, jambo jema lolote linapokupata wewe uliokoka, jua Mungu ameruhusu haya ya kupata wewe. Moyoni mwako umtukuze Mungu. Mtoto amefaulu kwenye masomo, usije ukasema mwanangu alikuwa kichwa sana ndio maana akafaulu. Moyoni mwako mtukuze Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyemwezesha, Mungu ndiye aliyesaidia huyu mtu akashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo chochote ambacho kinakutokea wewe mtu uliokoka, moyo wako umtukuze Yesu Kristo. Jifunze hili kwa Mfalme Daudi. Fungua kitabu cha Zaburi. Fungua kitabu cha Zaburi. Jifunze kwa Daudi hichi kitu anasema. Zaburi 66. Zaburi 66. Zaburi 66 mstari wa 17 hadi wa 20. Zaburi 66 mstari wa 17 hadi wa 20. Soma.
Kitabu cha Zaburi 66 naanzia mstari wa 17. Anasema nalimuita kwa kinywa changu,
Anasema nalimuita kwa kinywa changu
na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu.
na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu.
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
Subiri pale. Unaweza kumuelewa Daudi kitu anachokisema. Alimuita Mungu kwa kinywa chake na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wake. Lakini anasema hivi, kama mimi Daudi, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Mungu asingefanya nini? Asingesikia. Kwa vile sikuwaza maovu ndani ya moyo wangu, Mungu amenisikia. Unapoomba kitu kwa Mungu alafu haupati majibu ya kile unachokiomba, hebu chunguza moyo wako. Moyo wako unawaza nini? Moyo wako unatafakari nini? Daudi anasema hivi, alimuita Mungu kwa kinywa chake na sifa kuu zilikuwa kwenye nini kanisa? Na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wake. Kinywa chake kilimuita Bwana. Lakini hapa anasema yeye mwenyewe, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Mungu asingenisikia.
Tunaweza tukawa tunaomba hapa, tunavunja, tunaharibu, tunabomoa, tunatoka na furaha, Mungu ametutembelea. Lakini kama moyoni mwako, kama kwenye moyo ukiwaza mabaya, maana umefuta kila kitu. Endelea mstari unaofuata.
Anasema 18, tuanzie hapo hapo.
18, twende.
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu,
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
Bwana asingesikia. 19. Hakika Mungu amesikia, amesikiliza sauti ya maombi yangu.
Aha. Sikiliza. Mungu amesikia sauti ya maombi ya Daudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anautazama moyo. Wakati Mungu anautazama moyo wa Daudi, Daudi hakuwaza mabaya. Daudi hakuwa na uchafu kwenye moyo. Na hata siku ambayo Daudi alimkosea Mungu, hata Daudi anapoenda kutubu kwenye Zaburi ya 51, kuna mahali anaambia Mungu, niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi. Kwa sababu anajua siri ya Mungu kwa mwanadamu ipo kwenye moyo. Mungu aangalii kwenye kichwa chako. Mungu aangalii umevaaje. Mungu aangalii unatembeaje. Mungu anauangalia moyo. Na majibu kutoka kwa Bwana yanapita kwenye moyo wa mwanadamu. Sasa moyo ukiwa na uchafu, moyo ukiwa na wazo mabaya, Mungu hapitishi vya kwake pale. Daudi akajua kwamba kuna mabaya nilifanya, nikamkosea Mungu. Kwa vile nimemkosea Mungu, nimejitenga na uso wa Mungu, niko mbali na Mungu. Kwa vile niko mbali na Mungu, nimepoteza ushirika na Mungu. Maana moyo wangu umechafuka, hauko sawa. Siwezi kumsikia Mungu tena, siwezi kumwona Mungu tena, siwezi kuona ukuu wa Mungu tena, kwa sababu kuna dhambi. Ndo hapa Daudi anapoenda kutubu mbele za Bwana, anamwambia Mungu, niumbie moyo safi. Na anaongeza, anaambia usinitenge na Roho wako Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo anatakiwa akae Mungu. Kwenye moyo anatakiwa akae Yesu Kristo. Kwenye moyo anatakiwa akae Roho Mtakatifu. Unapotenda dhambi, maana unakuwa unajitenga na Mungu, unajiachanisha na Mungu. Mungu anapoondoka, adui atakuja aingie kwenye moyo. Na adui akiingia kwenye moyo, kutokea hapo mtu anaanza kutafakari yaliyo mabaya. Na unapotafakari yaliyo mabaya, maana unajitenga na Mungu. Iliwahi kutokea siku moja Daudi alipokuwa kwenye kipindi chake cha ufalme, aliamuru jeshi likaenda vitani, yeye akawa amebaki nyumbani. Lakini alipokuwa nyumbani, yeye alikuwa amekaa gorofani. Wakati anatembea kule gorofani, alipoangalia chini akamwona mke wa Uria. Sijui alikuwa anaoga, sijui ilikuwa vipi, alikuwa hana nguo. Daudi anafanyaje? Alikuwa anaoga, hana nguo, hana nguo. Daudi alipomwona yule mwanamke akamtamani. Baada ya kumtamani, Daudi akamchukua, lakini anajua huyu ni mke wa Uria, huyu ni mke wa mtu. Kwa Mungu lilikuwa ni kosa, akawa amemkosea Mungu. Ili kuficha ile aibu, Daudi anamshauri mkuu wa jeshi, unapokuwa vitani, basi huyu Uria awekwe mbele ili afe. Anazidi kuongeza dhambi kwamba isije kajulikana tena kama amemchukua mke wake na akapata ujauzito. Kwa hiyo mweke mbele afe. Anapokufa yeye abaki huru na huyu mke wa Uria. Ili jambo likamchukiza Mungu. Mungu anamuinua Nathan nabii, anaenda kumwambia Daudi juu ya uovu alioutenda. Yule mwanamke akaja akapata mimba, lakini yule mtoto Mungu akamuua. Haya yote yalikuwa maovu, lakini siku Daudi alipokuja kufanya toba, kupatana na Mungu, akakusanya maovu yote aliyokuwa ameyatenda. Ndo hapo anakuja kwenye toba ya ajabu aliyofanya Daudi kwenye Zaburi ya 51. Nataka usome Zaburi ya 51 uone rehema ambayo Daudi aliifanya. Yote ni kwa ajili ya moyo wake uwe sawa na Mungu.
Yote ni kwa ajili asitenganishwe na uso wa Mungu. Akaingia kwenye toba nzito. Soma mzee Meshaki pale.
Zaburi ya 51 tunaanza mstari wa kwanza. Anasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako,
E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako.
kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu.
Hivi hapa anaposema unioshe na uovu wangu, aoshwe nini? Aoshwe nini? Mzee Katibu anasema dhambi. Ni sawa dhambi. Au dhambi hii iko wapi? Ipo kwenye moyo. Kwa hii Zaburi ukiisoma yote, manake Daudi anatafuta ushirika na Mungu wake kupitia moyo. Unaweza ukasoma hapa usikute sehemu imeandikwa moyo, lakini sikia anachokisema. Rudia hapo ulipoishia. Namba 2.
Anasema, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
Dhambi anayotenda mwanadamu inakaa wapi? Kwenye moyo. Kwenye moyo. Yesu akasema kwenye moyo ndio kunapotoka mawazo mabaya, kunapotoka matendo mabaya ndani ya moyo. Endelea.
Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Nimejua makosa yangu. 4.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Ndio. Ndio.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Sawa.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Ndio. Sawa.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni.
Tazama wapendezwa na nini?
Na kweli iliyo moyoni.
Kweli. Iliyo wapi? Moyoni. Anaambia Mungu. Yaani hapo Daudi yeye na Mungu. Mimi nilipo katika hali ya uovu, hiyo ni sawa. Ninachokwambia ni kweli, mimi nilikuwa nakipitia. Nilipo katika hali ya uovu, hiyo ni kweli. Nimetenda mabaya mengi, hiyo ni kweli. Na yasema haya kwako Mungu kwa sababu unapendezwa na kweli iliyo moyoni. Yaani moyo ambao unatambua kwamba hapa nilikuwa nimekosea, lakini sasa narudi. Anaomba toba. Mfalme huyu anaomba toba kwa Mungu. Anamwambia Mungu, unapendezwa na kweli, lakini iliyo kwenye nini? Ndio inaitwa moyo safi. Endelea Mesha.
Anasema, nawe utanijulisha hekima kwa siri, unisafishe kwa
Asema nawe utajulisha nini?
hekima.
Hekima kwa siri. Hekima inatoka wapi sasa? Kumbuka katika zile roho saba za Mungu kuna roho ya nini? Hekima. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anakuja na zile roho saba za Mungu: roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya nguvu, roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya kumpenda Mungu. Hivi vyote vinakaa kwenye moyo wako. Dhambi inapoingia vyote vinaondoka. Daudi akajua kwamba hapa nimefungua mlango wa dhambi, Roho wa Kristo anaondoka ndani yangu, na Roho wa Mungu akiondoka, maanake Mungu ameondoka. Mimi ni mfalme, maanake nitashambuliwa, nitapigwa, nitaangushwa, nitadhihakiwa. Nguvu zangu ni katika Mungu. Anarudi kwa Mungu, anamwambia Mungu, niumbie moyo mpya. Rudia mstari ule, kuna vitu vizuri anasema pale.
Mstari wa ngapi?
Ulishia ngapi mzee Mesha?
Nilishia mstari wa 6. Anasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni,
Kweli iliyo moyoni. Hii unapokwenda, unapoona mahali umekosea, una haja ya kuniambia mimi kwamba nimetenda hili. Nenda mbele za Mungu, moyo wako nenda kwa Mungu. Daudi hapa alienda yeye kwa Mungu, anamwambia Mungu, unapendezwa na kweli iliyo moyoni. Maanake ni hii, moyo wangu wewe Mungu unaujua, mabaya nayoyawaza wewe Mungu unajua. Kwa hiyo inahitaji utengenezwe upya. Mungu anasema nawe utajulisha hekima kwa siri. Mstari wa 7,
unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi
Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
kuliko theluji.
Unifanye kusikia furaha.
Ngoja, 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 ngoja Mesha.
Yes.
Rudia mstari uliosoma wa 7, ni 7.
Unisafishe kwa hisopo.
Sasa hapa asafishwe kwa hisopo. Asafishwe nini? Mavazi. Asafishwe nini?
Moyo.
Muonekano wake. Asafishwe kitu gani? Moyo.
Moyo.
Sasa moyo unaposafishwa, unapotakaswa na damu ya Yesu, ndio hicho anakisema chini yake tena. Sema, soma.
Anasema unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi.
Unisafi, itakuwa safi, moyo utakuwa safi.
Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unioshe, moyo utakuwa mweupe kuliko theluji.
Yes.
Ehe, 8.
Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote.
Mstari wa 10 na 11 pale.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi.
Sikia Daudi anachokisema. Anamwambia, Mungu, uniumbie nini?
Moyo safi.
Kwa nini aumbiwe moyo safi sasa? Ili aweze kumuona Mungu, ili awe na ushirika na Mungu, ili Roho Mtakatifu akae tena ndani yake. Roho wa Mungu aliondoka kwa ajili ya dhambi. Sasa Daudi anataka tena ushirika na Mungu, anamsihi Bwana. Ona anapoanza, Mungu, Mungu. Hili neno Mungu hakulisema tangia kule juu, lakini anapotaka uumbaji mpya ndani yake anamsihi Bwana, anamwambia Mungu ufanye nini? Ufanye nini?
Uniumbie moyo safi.
Mungu uniumbie nini? Moyo safi. Alafu
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Endelea.
Usinitenge na uso wako,
Anamwambia Mungu, ni kweli nilitenda mabaya kwenye moyo wangu, lakini usinitenge na uso wako,
wala roho yako Mtakatifu usiniondolee.
wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Sikia, Roho wa Mungu anapokuja kwako, anakuja kwenye moyo, anakaa kwenye moyo. Mimi na Baba tu wamoja, nasi tutakuja na kufanya makao ndani yako, maana ndani ya moyo wako. Anapokuja anakaa ndani ya moyo wako, anaona moyo umekuwa safi. Lakini siku unapojikuta umeanguka dhambini, umetenda uovu, umemkosea Mungu, na Mungu akai sehemu yenye dhambi, akai kwenye moyo uliojaa dhambi. Ona, nilikwambia Jumapili ile watu wa dunia ya kwanza walipokuwa wakitenda dhambi, kutenda mabaya, Mungu akatazama mawazo ya mwanadamu akaona amejaa dhambi. Mungu asema, nagairi leo kwamba nimemfanya kama nimemuumba mwanadamu, anagairi kwa ajili ya dhambi. Manake Mungu akaamuru sasa gharika ikapiga dunia ile ya kwanza, wanadamu wakafa wote, akabaki Nuhu tu. Biblia inasema Nuhu akapata neema kwa Mungu, sababu moyo wa Nuhu ulikuwa safi mbele za Mungu. Anatoka hapo, kwa nini amefanya vile? Kwa sababu ya dhambi, sababu ya mawazo mabaya ambayo mwanadamu alikuwa anawaza. Hapa Daudi anajua kabisa kwenye mawazo mabaya, kwenye mawazo na dhambi, Mungu akai kwenye hilo eneo, Mungu anaondoka. Sasa hapa anamsihi Bwana, anaambia usinitenge na Roho wako Mtakatifu. Daudi anajuaje kwamba Mungu anaenda kumtenga Roho Mtakatifu? Kwa sababu hapa yupo kwenye toba, anataka kutengeneza na Mungu. Kwa vile nilitenda uovu, nilitenda dhambi, manake Mungu anaondoka. Sasa kama Mungu anaondoka, manake Roho Mtakatifu anaondoka. Roho anapoondoka unabaki peke yako. Hujawahi kuwaza. Sikiliza wewe shahidi, kuna kitu dhambi unaweza ukawa unafurahia wakati ule wa kutenda dhambi, lakini umeshatenda ule uovu, unasikia majuto kwenye moyo wako. Yaani, kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimempiga? Kwa nini nimetukana? Yaani unasikia kabisa kuhukumiwa ndani yako. Ndio hichi sasa. Roho wa Mungu akai ile sehemu ya uovu, sehemu ya dhambi, anakuacha. Lakini Mungu wa rehema, unapogeuka na kutubu, Yesu anakusamehe. Sasa na Daudi, Mungu anarudi tena kwa Daudi kwa upya, lakini baada ya kupitisha toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, shika tena moyo wako.
Sema Bwana Yesu, moyo wangu uwe safi mbele zako. Moyo wangu uwe safi mbele zako. Moyo wangu uwe safi mbele zako. Yesu Kristo, takasa moyo wangu, nisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Nisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa mfano mwingine wa moyo. Wana wa Israeli, ukiacha ile andiko nilokuambia la kutoka utumwani, baadaye wakaja wakatenda dhambi tena, wakapelekwa utumwani Babeli. Babeli utumwani. Lakini Mungu anamtumia nabii Yeremia, anaongea, Mungu anaongea kwamba sasa ili taifa litaendelea kuwa hivi mpaka lini? Kwa hiyo cha kufanya, Mungu anabadilisha mioyo, anaumba moyo. Fungua Ezekiel, kitabu cha Ezekiel. Ezekiel. Nimebakisha andiko moja tu tunamaliza hapo. Ezekiel 36. Ezekiel 36
Mstari.
25 hadi 27.
Kitabu cha Ezekiel 36.
Anzia mstari wa 24.
Ezekiel 36 mstari wa 24. Anasema, maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe.
Manake hapa walikuwa wamepelekwa utumwani. Kwa hiyo Mungu anataka kuwarudisha. Lakini Mungu anapowarudisha anaendelea kusema, mstari unaofuata na 25.
Nami nitawanyunyizia maji safi,
Nitanyunyizia maji safi,
nanyi mtakuwa safi.
mtakuwa safi.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Ehe. Ndio.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Point inaanzia pale. Mungu asema nitawapa ninyi moyo nini? Ehe.
nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu.
Ehe. Subiri. Mungu anauona moyo wa jiwe. Huu moyo wa jiwe umetoka wapi? Mungu amemuumba binadamu akiwa na moyo. Lakini hapa anaambia wana wa Israeli, mimi Mungu nitautoa moyo wa jiwe ulio ndani yenu. Huu moyo wa jiwe uliingia saa ngapi? Uliingia muda gani huu moyo wa jiwe? Mungu asema nitawarudisha na toa katika mataifa niliyowatawanya kote kule, nitawatoa, nitawarudisha. Nitakapowarudisha nitawanyunyizia maji, mtakuwa safi. Lakini zaidi sana nitautoa moyo wa jiwe ulio ndani yenu. Ndio napokuuliza, huu moyo wa jiwe aliuingiza nani na wakati gani? Kumbe walipokuwa wakimtenda Mungu dhambi, manake Mungu akakaa mbali. Baada ya Mungu kukaa mbali, adui anaingia, anabadilisha moyo na anaingiza moyo mwingine. Ndio Mungu anaita moyo wa nini? Jiwe. Sasa Mungu anapomrudisha kwenye nafasi yake, anasema namba moja, nitauondoa moyo wa jiwe ulio ndani yenu. Soma pale. 20 ngapi hiyo?
26.
Ehe.
Anasema, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama,
Ehe.
nami nitatia roho yangu ndani yenu.
Umeona hivi vita ukisema hapa? Anasema hivi, nami nitawapa ninyi moyo mpya, namba moja.
Ndio.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu, namba mbili hiyo. Nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili, nami nitatia roho yangu.
Ndio. Ndio.
Ndicho ambacho Daudi alikuwa anakisema kule, niumbie moyo mpya. Daudi akasema kule, usinitenge na roho wako. Daudi alisema kule. Mungu hapa anaambia wana wa Israeli, kwa kuwa kuna moyo mwingine na roho nyingine imeingia ndani yenu, hamwezi kutimiza mapenzi ya Mungu kwa sababu tayari kuna roho nyingine inayowaendesha. Kwa hiyo Mungu anapomrudia Israeli anamwambia haya, Mimi Mungu nitatia roho yangu ndani yenu. Maana ni Roho Mtakatifu atakaa wapi? Ndani yenu. Na kuendesha. 26 sasa, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nitatoa ule moyo wa jiwe ulio ndani ya miili yenu, nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu. Anamwendesha mwanadamu kwenye sheria zake baada ya ile moyo wa jiwe kuwa umeondolewa. Mungu aondoe moyo wa jiwe ndani yako. Mungu aumbe moyo mpya ndani yako. Hapa nataka tuombe kidogo. Amina. Simama kidogo hapa. Hapa nataka tuombe moyo wa jiwe utoke ukae moyo wa nyama ndani yako. Isaya iko wapi?